Serikali imetiliana saini mikataba 9 ya makubaliano na kampuni ya madini ya Barrick baada ya majadiliano kati ya pande hizo mbili yaliyoanza tangu mwaka 2017. Akizungumza Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya mikataba hiyo kusainiwa, Rais Dr. John Magufuli amesema kusainiwa kwa mikataba hiyo ni ushindi kwa taifa la Tanzania.
Kwa hiyo huu ni ushindi mkubwa na mimi namshukuru sana Mungu. Napenda kuwahakikishia Barrick na wawekezaji wengine kote duniani, Tanzania is the best place for investment. Tanzania is the best place for investment. Na hasa kwa sababu Tanzania is a rich country and it's true that we really need to share this on the win-win situations. Na hicho ndicho tulikokuwa tunakitaka. Kwa hiyo makubaliano haya yamemaliza tug of war kati ya pande zote mbili. Na kwa kuanzishwa kwa kampuni hii ya Twiga, sasa nataka kuhakikishia katika pande zote mbili mnaoendesha kampuni, yale makontena ambayo yako bandarini ambayo tuliyashika, sasa mkatafute wabia vizuri, muuze kwa faida ya kampuni ya Twiga. Today is the new page. Is a new life. Na kikubwa ambacho ninaomba katika pande zote, kwa sababu tumekubaliana on principle na tumesaini makubaliano haya, Mungu wetu anatuona na viongozi wetu wa dini wameshuhudia. Mkasimamie makubaliano hayo.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amesema mikataba hiyo ina maslahi kwa pande zote mbili. Miongoni mwa makubaliano yaliyofikiwa na serikali ya Tanzania na kampuni ya madini ya Barrick ni pamoja na kuanzishwa kwa kampuni mpya ya pamoja ya kusimamia masuala ya madini ya Twiga Minerals Corporation.